Ikiwezekana hapa.
Huyu ni nguruwe aina ya Large White, tunategemea muda wote kuanzia sasa atakuwa anazaa kwa mujibu wa hesabu zake kutoka siku ya kupandwa, na ukienda concept ya plus and minus 4, na kwa dalili zilizoonyesha tayari siku ya 114 inakuwa imeshatimia, 114, 115 inakuwa ishatimia. Dalili za kuonyesha imeshatimia tunaonyesha dalili zifuatazo. Ameshaanza kuandaa sehemu ya vitoto kama malanda, lakini pia ukimbinya chuchu zake zinatoa maziwa. Hii ni dalili pekee ya kuonyesha kwamba huyu nguruwe muda wote atakuwa anazaa. Kwa hiyo tumemwandalia mazingira kuwa tayari, kama unavyoona maziwa yanatoka, ikiwa ni dalili tosha kwamba huyu nguruwe muda wote anatuletea vitoto. Dalili mojawapo nyingine ni sehemu yake ya uke ikiwa imevimba, ikituashiria kabisa kwamba huyu nguruwe muda wote atakuwa anazaa. Lakini kwa nini nguruwe huyu? Kwa sababu ndio ana sifa kubwa kuwa na vitoto vidogo na kuwa na vitoto vingi kwa wakati mmoja kuzaa, na pia kuwa na hali ya kuwa na mlezi mzuri. Kwa hiyo ni nguruwe aina ya Large White ambayo tunategemea muda wote aweze kuzaa. Yes, na hii ni Mwanavila Farm. Ushughulishaji wetu ni kama hivi. Hii ni Mwanavila Pig Farm ambayo inashughulika na masuala mazima ya nguruwe kuanzia kitoto, uleaji wake na elimu nzima. Karibu sana Mwanavila Farm kwa ajili ya kupata ufahamu wa nguruwe aina hawa, aina hizi na wengine kama Duroc tunao, PT tunaye, Landrace tunaye, pamoja na wengine wengi tunao. Kwa karibu sana Mwanavila Farm kwa ajili ya kuongeza uelewa na knowledge kuhusu mifugo na magani ya kuhudumia na namna gani inaweza kukupa manufaa au relief ya maisha kwa haraka zaidi. Huyu hapa tunamtegemea watoto ambao watakuwa ni 10 plus. Wanaweza kaenda wakawa 12, 13 mpaka 19. Anaweza katoa kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunategemea hicho kuanzia usiku wa leo na kuendelea, jua likitua anaweza katupa chochote ambacho tunategemea. Kwa hiyo ndio Mwanavila Farm, karibuni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.